Wedding Festival kwa jumla ni kuifanya Zanzibar itambulike kama ni destination ya wedding, na pia ukiangalia hapa Zanzibar imetambulika sasa hivi kama kuna harusi nyingi sana zinatokea, ila tunataka appreciation itokee kwa Zanzibar pia wajulikane kama wako appreciation. For example, ukiangalia kupitia media, alright, especially wale watu wa kamera wana shoot video na kila kitu, na ninavyoamini mimi utambuliko wao haujapatikana vizuri bado. Sasa kwenye shughuli kama hizi wanapata fursa kuonyesha kazi zao. Kwa hivyo wachoraji hina na makeup company, wale wachoraji wapagaji makeup ni pia wanapata fursa zao kuonyesha kazi zao kwa kupitia event hii. Kwa hivyo ukiangalia ni lengo lake hasa ni kuipromote Zanzibar kwa njia tofauti tofauti ili iwe wedding destination. Shughuli ya leo ni inaitwa Shamra Shamra, ni muhimu sana na watu wakijua umuhimu wake kila mtu ajitokeza hapa Zanzibar zima itajitokeza siku ya leo. Kwanza umuhimu wake ni kuleta ajira Zanzibar kwenye sekta ya utalii, especially kupitia kwenye mambo ya upambaji. Kwa sababu ukiangalia Zanzibar na tunavyoelekea ni wedding destination sasa hivi. Watu wanatoka nchi tofauti tofauti kuja Zanzibar kuoana. Ila kitu kinachosikitisha saa nyingine utakuta watu wanaletwa kutoka sehemu tofauti tofauti kuja kuleta kupamba makeup huku au kuleta kuchoraji hina huku. Kati Zanzibar ina talents ya wapambaji makeup na wachoraji hina. Kwa hivyo competition hii tumeweka leo ni lengo lake hasa ni kuileta kuonesha hodari wa Wazanzibari kwa jumla kwamba tunaweza kazi hizi. Hatujapitwa, hatujashindwa, tunaweza. Kwa hivyo ni muhimu sana kwetu sisi kuonesha watu kwamba Wazanzibari wanaweza kupiga kazi, na pia ni kwa wale wao washindanaji pia ni kuonesha kwa wale watu wanakuja kuangalia leo kama wao kazi zao nzuri ili waweze kujipatia ajira. Kwa hivyo pia kazi ni shughuli leo inaleta ajira kwa watu wengi sana. Ukiangalia shughuli ya Makeup Artist Competition ishakutokea Zanzibar miaka miwili nyuma kwa kupitia Zanzibar Glamour, ni ilikuwa nashirikia mie pia, na kuna baadhi ya wapambaji walishiriki leo wamekuwa ni wapambaji wazuri na wanaendelea kupiga kazi mpaka leo na wameendelea vizuri. Ile award yao ile imepeleka juu mpaka leo, na ninavyoamini mimi, na kuna wengine wameshiriki na mara hiyo wameshiriki wengine, na ninavyoamini mimi kuna wengine ni wapya hapa, kuna wengine walishiriki siku ile ile wameshiriki tena. Ninavyoamini mimi hao wote walishiriki kwenye makeup competition au hina competition, wanayo chance kubwa sana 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 ya kuonesha kazi zao na kuenda juu kuelekea mbele, ili wasikate tamaa.
Jina langu ni Hadnu Saif Halfan, ni makeup artist ambaye ni chipkizi, na nimekuja hapa kwa ajili ya kujitangazia mimi kama mimi kwa kazi yangu, ili na mimi nipate fursa kwa watu wengine ambao wanaweza wakanijua mimi kupitia hapa. Mi ningependa kuwaeleza kwamba waendelee kutupa fursa, kwa sababu tuko tunajifunza na tunaendelea kujifunza na tunataka mengi kujua kwa ajili ya kujifunza na pia kwa ajili ya kujulikana. Endapo anatufanyia kama hivi, tunapata kujulikana na kumfungulia, pengine unaweza ukamfungulia mwenzio riski au akapata riski sehemu nyingine kwa ajili ya kuonekana. Kwa hivyo ni kitu kizuri, waendelee tu.
Jina langu naitwa Hafidha Musa Shaban, ni moja kati ya members wa Hamasa Families. Na leo katika siku yetu ya leo tumekuwa ni siku ya wedding day ambao ni mwendelezo wa Hamasa event zao za Zanzibar Wedding Festival. Leo zaidi kwamba tumeonyesha namna kubwa ya kuchora katika mambo ya hennas pamoja na makeup, lakini ndani ya vipaji hivi ambavyo vipo leo pia tumeonyesha mavazi ya Zanzibar, ikiwa inatuonyesha asili ya Zanzibar katika mambo ya harusi, katika uvaaji wa nguo, katika usiku wa harusi kama leo hii hapa ambao leo tuko nao jioni, lakini tumekuwa ni moja wedding, nguo mbalimbali zilivaliwa leo hapa.
Jina langu naitwa Caroline Ibrahim Francis, ni mwanafamilia katika taasisi hii ya Hamasa, lakini pia ni mwanaharakati kijana as a young leader motivator. Ndiyo, taasisi ya Hamasa imeweza kuwapa fursa vijana, ikiwa ni moja kati ya mission na vision yake kwamba kuinua vijana wa Kizanzibari Hususan wale watu ambao wanaishi katika yale maisha ya chini. Wamefanya makeup competition, hina competition, lakini lengo ni kuibua zile talent na kuwafanya watu wengine wawe more exposure around the world.
Kusema kweli kwa wale watu hawajashiriki ni bado wamekosa mengi sana, kwa sababu hapa ni sio competition tupo, kuna mengi ya kuona ambaye watangoja wenyewe waangalie kwenye social media, sasa kusema sasa hivi. Lakini naomba kwa wale wote wajitokeze kwa wingi kwa mwaka nakuja, kwa sababu hii kitu ni kujisapotia na wenyewe kwenye Zanzibar. Na ninavyoamini mimi kama Mzanzibari hajamsupport Mzanzibari mwenzake tutakaa nyuma sana tu. Kwa hivyo ni hasa lazima tujisapotiane wote Zanzibar kwa jumla.
Kama serikali ni kuunga mkono wadau wote ambao wako tayari katika kuitangaza Zanzibar, kuhakikisha kama utamaduni wa Zanzibar unajulikana, kwa sababu tumekuwa tukiutangaza Zanzibar, tunatangaza bahari, tunatangaza bichi zetu, tunatangaza hoteli zetu, lakini hii ni segment nyingine muhimu sana ya kutangaza utalii wetu. Kwa hiyo halitoishia hapa, na ndio nilikuwa nazungumza na ambao wameorganize. Tunataka katika vyanzo vya utalii hivi vitu watalii wanapokwenda wavikute. Mtalii katoka kaenda Ngezi, basi akifika pale si tuone misitu, lakini pia akute traditional dances kama hizi ambazo zipo zinapigwa, akute na vyakula vya asili pale ambavyo vipo. Kwa hiyo huu ni mpango maalum ambao kama wizara tunajipanga. Kwa bila shaka Hamasa atatusaidia sisi kufanikisha zoezi hili, kwa sababu tayari vijana wanao ambao wamewapika katika mambo hayo, katika mambo ya kiutamaduni, hata wachoraji wa hina tunaweza tukachukua mzungu kaenda pale anarudi na alama kwa kafika Ngezi na kachorwa hina. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
Ukiangalia hii ni shughuli ya mwanzo kufanya, lakini kwenye mafotografa wote wana certificate zao na wasubiri. Kwa hivyo lazima watatambuliwa. Na ukiangalia kwenye chakula hiyo haijaweza kugusa bado, kwa sababu kuna process kubwa kupitia food and drugs process, na ni bado hajajipanga vizuri kufika huko mbele, lakini siku za mbele tutapiga, kwa sababu hii ni trailer tu, movie bado haijaanza. Kwa hivyo movie likianza ndio kila kitu kitapatikana kuonekana. Lakini kwa kupitia watu wa media, mafotografa wetu wote walishiriki, tumewapa chance wote fursa za sawa, wataonyesha talent yao na pia tutatambua kazi yao na kuwapatia cheti chao siku ya mwisho.
Abdallah Al-Talib ni afisa habari katika jumuiya ya kukuza na kuendeleza tamaduni Zanzibar. Vijana tupo wengi na kuonyesha vipaji vyetu ni miongoni mwa kukuza hata uchumi wetu, kwa sababu tunavyo vipaji na tunataka tuoneshe ili tuvikuze na tuweze kuvitumia. Mimi nimeshukuru hasa kukionyesha leo kipaji changu kipi na watu wamefurahia, nimefurahia pia.
Ili napenda kusema kitu kimoja tu, naomba vijana wote kama wanataka kukata tamaa wasikate, wapige hatua kwenda mbele. Ukikata tamaa hutofika, kama hujakata tamaa utafika. Asante.
UK Swahili.